Asifiwe. Karibuni sana.
Amen, amen, amen.
Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na kanisa la Umoja lililoko Dallas, Texas. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa hewani kila Alhamisi kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, na Alhamisi ya mwisho wa mwezi huwa tunakuwa na kipindi maalum, kipindi cha maswali na majibu ambacho huwa kinaanza saa 1 kamili mpaka saa 2:30 usiku. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia lugha yetu pendwa, lugha ya Kiswahili. Basi leo tunapata baraka nyingine ya kuendelea na vipindi tulivyokuwa tumeanza, lakini kabla hatujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba uchukue sekunde chache uweze kuforward ile message tuliyokuwa tumetuma ili uweze kuwakaribisha watu wengine wajiunge kwenye kipindi chetu cha leo. Na bila kupoteza muda, tunaendelea na kipindi tulichoanza wiki mbili zilizopita kinachosema maisha katikati ya mbwa mwitu. Maisha katikati ya mbwa mwitu, na hiki kikiwa ni kipindi katika series, kipindi cha tatu, na kinafundishwa na Reverend Dr. Absalom Nasua. Bila kupoteza muda, naomba nikukaribishe mtumishi wa Mungu, Mchungaji Nasua. Karibu sana.
Amen. Asante sana. Basi niombe. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, huu ni wakati ambao tunakuja mbele ya madhabahu hii ya Umoja International Bible Study ili kujifunza kutoka kwako. Tunakukaribisha Bwana katika kipindi hiki, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen. Basi kama mtakumbuka, wiki iliyopita tulianza kuangalia dalili za mbwa mwitu aliyevaa vazi la kondoo, au dalili za mbwa mwitu aliyevaa ngozi ya kondoo. Na mtakumbuka tuna swali la akiba liliulizwa, tutalijibu baadaye, lakini nimesema nitangulize hiyo ahead of time ili kujua kwamba tutakuwa na swali hilo baadaye. Lakini dalili za mbwa mwitu aliyevaa ngozi ya kondoo au vazi la kondoo. Dalili mojawapo tuliangalia ni ile hali ya kupindisha neno la Mungu kwa maslahi binafsi. Ile hali ya kulipindisha neno la Mungu kwa maslahi binafsi. Na hapo najua kama ulijui neno la Mungu, ndio mahali ambako shetani atakupepeta sana, na ndipo anapopepeta wengi. Dalili ya pili tuliangalia ni kusema kitu watu wanachotaka kusikia ili kuwavuta. Hawa mbwa mwitu ambao wamevaa vazi la kondoo wanakuwa na tabia ya kuzungumza kile kitu ambacho wanatambua au wanajua ya kwamba ndicho kitu ambacho watu wanapenda kusikia. Maneno kama yale, utaolewa mwaka huu au utaolewa mwezi ujao, maneno yale ya kwamba utapata kibali, maneno ya kwamba utapandishwa cheo, maneno ya kwamba utapata kazi, ya kwamba maneno ya kwamba nyota yako nitairudisha, maneno mengi ya namna hiyo ambayo watu wanapenda kuyasikia. Lakini utaona akishazungumza hivyo, mwishoni anakuja kuingiza katika wajibu kwamba labda unatakiwa upande mbegu kiasi fulani ili niweze kufanya mambo haya ambayo nimeyatamka. Sasa tuliangalia neno hilo kutoka Timotheo wa pili mlango wa pili. Tuliangalia neno hilo kutoka Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 3 na wa 4.
ambalo linasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo ya kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Haya ni maneno ambayo Mtume Paulo alijaribu kumtahadharisha Timotheo juu ya hali ya baadaye itakavyokuwa. Kwa hiyo husema kile kitu ambacho watu wanataka kusikia. Hawajali kwamba kina madhara gani kwenye jamii au kwenye familia, hawajali hiyo. Wanachojali ni kwamba unachotaka kusikia ndio anakupa ukisikie. Lakini nikwambie tu neno moja, mwanzoni hapa, ya kwamba huduma yoyote ukifanyiwa na mtu, huduma yoyote ukifanyiwa na mtu akitanguliza tu nipatie pesa kiasi fulani au nifanyie kitu fulani ili niweze kufanya hii huduma, usiulize huyu ni mtumishi wa shetani au mtumishi wa nani. Jibu lake, huyo ni mtumishi wa shetani, nimeshakupa. Kwa sababu karama za Mungu haziuzwi, na utakapojiingiza kwenye kuzinunua, yamkini utakuta ndio maana matatizo ambayo unayo pengine bado unayo. Karama za Mungu hazinunuliwi. Hiyo ni dalili kubwa kabisa. Nilizungumza last time, ni vizuri mtu kusema tuna mradi wa ujenzi wa kanisa, naomba support ya ujenzi wa kanisa. Tuna mradi wa kununua gari la kanisa, tunaomba support ya kununua gari ya kanisa. Kuna project hii au ile tunayo, tunaomba support. Hiyo ni sawa, lakini kisha kuja kitu kinachohusiana na kutoa, ndipo uombewe. Sasa usije ukasema sikuwa nimeambiwa. Hiyo ni shetani au ni agent wa shetani moja kwa moja. Na ikiwa ni mimi naambiwa maneno hayo, pengine nitakimbia sana hata nisiangalie nyuma. Pointi ya tatu sasa tunaangalia pointi ya tatu, sina uhakika kama nilizungumza dalili za kumtambua mbwa mwitu aliyevaa ngozi ya kondoo. Kipengele namba 3, inawezekana nilikisema lakini nikirudie tena, na nimezungumza hapo, ugeuza baraka kuwa biashara ni kipengele ambacho nimekizungumza hapo juu pia. Nashukuru kwamba nimekikava tayari. Ugeuza baraka kuwa biashara. Kwa hiyo hapo utaangalia Petro wa pili 2:3, tulisoma hii pia last week. Petro wa pili 2 mstari wa 3, na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. Naona hapo Petro anajaribu kutupa tahadhari jinsi ambavyo watu wanaweza wakajipatia faida kutoka kwetu, na hapo tunatakiwa tuwe makini sana. Kisha una mtu anatanguliza jambo lolote linalohusiana na pesa ili atoe karama, basi hiyo tayari tumeshaona ni dalili mojawapo ya huyu mbwa mwitu aliyevaa ngozi ya kondoo. Point namba 4 ya ili kundi, hukuza jina lake kuliko Kristo. Hukuza jina lake kuliko Kristo. Dalili mojawapo ya mtumishi ambaye hajajibadilisha, dalili mojawapo kati ambazo naendelea kuzitaja, kulikuza jina la Kristo kuliko jina lake. Watumishi wengi sana tena wengi kama mchanga wa bahari. Tunaona wanakuza majina yao, wanajitetea, wanasema hii ni brand yangu, na wanasahau kulikuza jina la Kristo. Kumbuka, mtumishi wa kweli humuinua Kristo kuliko kitu kingine chochote. Lugha yake ni kwa neema ya Mungu, ni kwa rehema za Mungu. Mimi sikustahili, lakini Mungu amenipa neema kufanya hiki kitu. Maongezi yake yanarudia hapo hapo. Uonesha kwamba wewe sasa unajua kuliko Yesu mwenyewe aliyefia dhambi za watu. Uoneshi hivyo. Mbwa mwitu hujiinua mwenyewe. Huyo mtumishi aliyevaa ngozi ya kondoo, ndani yake ni mbwa mwitu. Yeye hufanya kazi ya kujiinua mwenyewe na watu wote wanaomfuata. Basi jitihada kubwa ni ya kumwinua mtumishi huyu wa Mungu. Kumbuka Biblia inasema ukiongozwa na mchungaji kipofu, nye wote wawili mtatumbukia kwenye shimo. Hakutakuwa na excuse ya kwamba labda huyu sasa yeye hakuwa anajua. Mtatumbukia wote kwenye shimo, na tuna wengi wameshatumbukia kwenye shimo, wengi sana. Hatuwezi tukasema kila kitu katika hali ya namna hii, lakini kwa sababu unaweza ukasema mambo mengine hapa ukakuta na watu wengine wanalia kwa sababu walikuwa hawajui hicho kitu ambacho kimetokea kwa watumishi ambao yamkini waliwafuata. Yohana 3 mstari wa 30 inasema, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Hayo ni maneno ya Yohana Mbatizaji, ambaye Yesu anasema hapajapata kuwepo na nabii mkubwa kama Yohana Mbatizaji. Anamwambia Yesu wakati anamtambulisha, anasema ndio mwana-kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Mimi ni mnyosha njia tu, lakini huyu ndio yule ambaye nilisema ajaye, ambaye yeye hana budi kuzidi, bali mimi nastahili kupungua kabisa, sistahili hata kushika gidamu ya kiatu chake. Hayo ni maneno ya mtu mnyenyekevu ambaye anatoa heshima kwa yule ambaye anastahili heshima. Anasistahili mimi, japokuwa watu walikuwa wanasafiri kutoka sehemu mbalimbali kwenda kubatizwa na Yohana. Yesu mwenyewe alisafiri kilomita 70 kwa punda kwenda kubatizwa na Yohana to Jordan. Lakini pamoja na ile popularity yote aliyokuwa nayo Yohana, lakini anasema kwa kweli mimi sistahili kushika hata gidamu ya kiatu chake. Huyo inabidi azidi sana, mimi nipate kupungua. So ni jambo ambalo watu wengi hawalifanyi. Wanaweza wakamkuza mtumishi sana, wakaonyesha kwamba mambo yote yanayofanyika yeye ndo anafanya, lakini wanasahau maneno ya Yesu anayosema ya kwamba siku zile watakuja watu wengi, watasema nilifanya hivi kwa jina lako, nilifanya hivi kwa jina lako, lakini nitawaambia sikuwajua nyie, ondokeni kwangu watendao dhambi. Hawakumbuki maneno kama hayo. Wanamnyanyua mtu, matokeo yake mnaweza mkajikuta msipokuwa makini na yule utukufu akaubeba yeye, unasikia mtu anakufa kabla wakati. Premature death ni njia ambayo Mungu anaitumia mara kwa mara kuondoa watumishi wa namna hii. Premature death ni njia mojawapo ambayo Mungu anaitumia mara kwa mara kuondoa watu wa namna hii, watu ambao wanajinyanyuka juu alafu wanachukua utukufu wote, wanakuza majina yao kuliko jina la Yesu. Point namba 5 juu ya hawa mbwa mwitu wanaokuja katikati yetu wamevaa ngozi ya kondoo. Point namba 5, kuwafanya watu wamtegemee yeye badala ya Kristo. Hawa wanakuwa wajanja sana, wanatumia kila njia ya kukufanya wewe ujue ya kwamba pasipo yeye wewe huwezi kwenda mahali popote. Nakumbuka Yesu wakati anapokwenda mbinguni alisema, nakwenda kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu, nakwenda kwa Baba yangu ambaye ni Baba yenu. Alijaribu kuweka kwamba kile kitu kionekane ni kimoja. Yaani wasione kama Yesu sasa ndio basi. Hapana, unakwenda ni baba yenu pia. Mkimwomba kitu kwa jina langu atawapa. Kwa hiyo wafanya watu wamtegemee yeye badala ya Kristo. Nasikia mtu anakuambia bwana mimi Mungu alivyoniambia ni hivi, hata hataki uangalie neno. Umwambia lakini bwana neno linasema hivi. Mimi sijui bwana wewe na neno wewe sema neno linavyosema, lakini nasema Mungu alivyoniambia. Ameniambia usiku wa leo, ameniambia asubuhi, Mungu ameniambia mimi. Lakini kule kuambiwa kwake na Mungu kuna kuingiza wewe katika kupanda mbegu. Yaani kule kuzungumza kwake Mungu kuna kufunga wewe usipate nafasi hata kujiuliza uliza, kufanya chochote. Na nakwambia tu Mungu amesema upande mbegu ya kiasi fulani cha pesa na jambo lako litakwisha. Kufuata watumishi wa namna hii ni addiction mbaya sana. Mtu mmoja alituma kwenye Instagram, alisema watu ambao ni hatari kwenye jamii, alisema mojawapo ni mke wa mtu ambaye anamfuata nabii wa Kiafrika. Hiyo ni hatari sana. Nadhani baadhi yenu mtakuwa mnajua hiyo Instagram ilipita pita sana, ilikwenda kwenda sana huku na huku, na pengine wakati wa maswali na majibu kama unakumbuka vizuri utakwenda kutukumbusha inavyosema. Lakini kwamba unakuwa kama ni addiction, hata kama unaona kabisa unaingizwa kwenye shimo, unaona huyu ndio basi tena. Na nimehudumia watu wengi sana ambao wame baada ya kujeruhiwa sana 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 wanakuja taratibu, na sasa kusema hata nitenganishe na maroho ya yule mtumishi, nitenganishe na hiki na kile. Lakini wakati mtu anaingia huko, alikuwa anaingia na unapata hadhari mara nyingine. Mara nyingine huwa hawakubali hata kupewa tahadhari. Unaona tu mtu ameshanyanyuka amekwenda huku na huku, na baadaye anakuwa ameingia mahali ambapo ni pabaya. Mtu huyu anajigeuza, hataki wewe kabisa ufikiri ya kwamba unaweza kuomba mwenyewe au kukuongoza kwenye kuomba, au kukuongoza kufanya jambo fulani. Ye anakuongoza kwamba ni lazima yeye ndio afanye kwa niaba yako. Na mara nyingine wanaoingiza watu kwenye mafungo ya muda mrefu, nakwambia bwana, itabidi hili tufunge siku 30, lakini afunge anakula. Wewe unafunga, unaona kwamba labda mtumishi kweli hapa amedhamiria kweli ili jambo langu liishe, yeye amefunga pia. Ukija kuongea na wewe anaongea kama ametoka kulala. Kwambia saumu kali leo mwanangu, saumu kali leo mwanangu. Hakuna, amekula, ameshiba vizuri, anakubebesha wewe mzigo. Hawa ni watu hatari sana, mbwa mwitu ambao wanakuja wamevaa ngozi ya kondoo, wanakuwekea maneno mengi mengi sana ya kiroho, wanakutafutia pale, unaona basi mimi ndo huyu. Unakuta unasema huyu ni baba yangu wa kiroho, baba yangu wa kiroho, nakimbia huko baba yangu wa kiroho. The moment unakuja kushtuka, hata ndoa unakuta imevunjika, ndoa unakuta imevunjika na kila kitu kimeenda chakala bakala. Alafu kija kusikia historia baadaye ya huyo mtumishi, unashika mdomo, unashika mdomo sana, tena unashika mdomo kupita kiasi, tena unashika mdomo na hakuna wa kukusaidia. Ni jambo muhimu sana kumtegemea Yesu kupita kitu kingine chochote. Yesu yeye ndio tunamtegemea kuliko kitu kingine chochote. Mtumishi wa kweli huwafundisha watu kumtegemea Kristo. Kumtegemea Kristo. Mtu anasema na mimi pia ni mwanadamu kama wewe, tuombe. Anakutia moyo kuomba, akutii moyo kwamba wewe huwezi kuomba kabisa. Lazima akufundishe.
Nakwambie unaweza ukafanya. Asijiwekee kila kitu juu yake. Lakini pointi ya sita, huyu mtumishi huyu ambaye tunasema ni kondoo aliyevaa ngozi ya mbwa mwitu. Kondoo aliyevaa ngozi ya mbwa mwitu. Kumbuka hawa ni watu ambao tunao kila mahali. Sio kafikiri kuna mahali ambako hawapo. Tunao kila mahali. Hapendi mafundisho yake yachunguzwe. Nimekutana na watumishi wengi, anakwambia mimi sihitaji kwenda chuo cha Biblia. Mimi mambo yangu yote Mungu ananifunulia. Namwambia sasa, wewe unaweza ukaenda ukatibiwa na daktari ambaye hana nani, hana ujuzi wowote. Mimi Roho Mtakatifu ananifundisha peke yangu. Lakini ukiangalia mafundisho ambayo Roho Mtakatifu anasema anamfundisha peke yake, unaona huyu jamaa anatafuta ugomvi na Roho Mtakatifu, kwa sababu unaona vitu anavyozungumza haviendani kabisa na jambo la Roho Mtakatifu, haviendani kabisa, kwa sababu unakuta ye priority yake ameiweka kwenye vitu vingine. Nataka kuambia tu wewe aliyekuloga, najua babako alikuwa anatembea na mwanamke mwingine huko pembeni, na yule mwanamke ndo amewaloga watoto wa huyu mama, amewaloga nyie wote. Unaanza sasa kumchukia baba, unaanza kumchukia mama, labda pengine unaanza kuona watu kumbe ni huyu jamaa amevaa ngozi ya kondoo. Anachotaka ni kuhakikisha kabisa anawavuta nyie. Anaweza kaiba familia nzima akaiweka kama familia yake, familia nzima anaiba, anawajengea ukuta, hakuna kuongea na baba, hakuna kuongea na mama. Shida nini? Wanafanya hivi na hivi. Moja alikataa kuongea na mama yake, na shida ilikuwa nini? Nabii amemwambia, najua wewe mamako alikuwa ameamua kutoa hii mimba, ikashindikana kutoka, ndio umezaliwa. Kwa hiyo wewe una spirit ya rejection. Au ni mtu amesoma sasa, ana elimu nzuri, ana kazi, ana pesa, kazi yote amefanya, mama yake ameuza vitu kwa shida sana, lakini amepenya hapo mbwa mwitu aliyevaa ngozi ya kondoo. Anataka kumnyonya sasa huyu mtoto sana, anataka kuchukua mali zake zote. Anamwambia wewe, mama yako alitaka kutoa mimba. Sasa vitu kama hivyo unakuta hata mama anajitetea, anasema mimi sijawahi kufanya kitu cha namna hiyo, mimi namuogopa Mungu, lakini yule mtoto hataki kushikia, na block mama, ana block na baba, anasema hao walikuwa hawanitaki. Hiyo ni shida kubwa ya hawa mbwa mwitu wanaovaa ngozi ya kondoo. Ni watu hatari sana, na Biblia inatupa hilo kuliangalia kwa makini. Nasema vitu hataki achunguzwe, hataki aulizwe, hataki aambiwe. Sasa wewe unasema mama yangu ameniloga, mama yangu sijui anataka kunitoa, mbona amenigharamia vyote hivi, mbona amefanya yote haya? Hata kama alitaka kunitoa, labda ilikuwa ni kwa shida wakati ule, lakini na uhusiano gani na hii hali ya sasa hivi? Kisema hivyo anakuambia kama alitaka kukutoa wakati ule, basi atakuja kukutoa tena. Atakuja kukutoa tena siku moja. Kwa hiyo kama mtu alishataka kukutoa mara ya kwanza, ujue atakutoa mara ya pili. Kwa hiyo unaona sasa hataki uchunguze au ulize, au uende atakuulizia kwa watu, anakuwekea ukuta kabisa, wewe ni kuulizia kwa watu. Anakuonyesha kwamba adui wa mtu ni watu wa nyumbani kwake. Kwa hiyo mambo usiongee na mtu kabisa, kwa sababu adui zako ni watu wanaokuzunguka. Anakutoa hata kwenye kanisa, akupeleka mahali pengine kabisa, mahali ambako kuna mapepo ambayo yanaendana na yeye. Anakwambia nenda kasali kule sehemu fulani. Sasa kule unakwenda unashangaa, unapata mapigo mengi, unapata mapigo mengi, mpaka ukija kupata fahamu unarudi umechanganyikiwa. Na tuna watu wengi sana wa namna hiyo, wamecharazwa vibaya sana na shetani na hawa mbwa mwitu wanaovaa ngozi ya kondoo. Pointi ya saba, Pointi ya saba, matunda yake huyu mtumishi, matunda ya maisha yake hayaendani na ujumbe wake. Ndio maana Yesu alisema mtawatambua kwa matunda yao, mtawatambua kwa matunda yao. Mara nyingine inakuwa ni vigumu kugundua, kwa sababu anapokuja ile staili yake, bali pengine maandiko anasema malaika wa giza huja kama malaika wa nuru, anakuja kama malaika wa nuru. Sasa yamkini hata watumishi wake anaweza kaja kama malaika wa nuru, huwezi ukamwona, lakini utakuja kugundua tangia umeanza kujiengage na watumishi fulani fulani, utaweza kujua maisha yako yamekuwa kama yamepiga maktani. Unaona vitu haviendi vile ulivyotegemea kwenda. Kwa nini? Kwa sababu unakuta watumishi wameshakuambia mambo mabaya sana ya kujengea chuki na ndugu na marafiki na majirani, ya kuambia adui wako na watu nyumbani kwako. Unajenga chuki kubwa sana, na unapojenga chuki kubwa sana unakuwa umefungua mlango wa shetani moja kwa moja. Moja kwa moja. Nashangaa watoto wenzako wanakwenda shule wanasoma, wewe pamoja na mambo yako yote unaona vitu haviendi, unaona tu mambo hayaendi vizuri, unakwenda unakwenda, ukija kushtuka umeshakwenda, umeshapotea sana, inachukua muda kurudi. Umeona watu wamenyonywa pesa zao kiasi ambacho wameshindwa hata kulipa gharama ndogo ndogo za vitu vya kawaida tu. Unaambia wewe unafanya kazi nzuri, mbona una struggle na kitu hichi? Anakwambia wewe acha tu, wewe acha tu. Ameshanyonywa. Kwa hiyo matunda ya watumishi ni lazima kuona tabia zao, unyenyekevu wao. Sasa ni mimi tu, ni mimi. Mungu amesema na mimi. Na nabii moja anasema kwa Afrika yote, kama anasema dunia au Afrika, kwa Afrika yote tuko manabii saba tu, tuko manabii saba. Wewe unakubali unakataa, Mungu amenionyesha tuko saba. Alafu anataja wale ambao wako kwenye line yake, anasema tuko saba. Sasa unaona huyu ni mtu uweze kulichunguza hilo andiko lake, lakini kama tuko saba tu. Alafu ukiona mambo anayoyafanya unaona ni tofauti kabisa kabisa, na unashangaa mara nyingine unaona watu wanakwenda kwa wingi kwa wingi, unalia, lakini huna mtu wa kumwambia. Na ukimwambia mtu labda anamwonea wivu yule bwana, anamwonea wivu. Lakini unaona kabisa watu hawa wanakwenda kuanguka kwenye shimo, kwa sababu ya matunda haya ambayo mara nyingine wanashindwa kuyaona. Matumizi ya mamlaka, matumizi ya fedha, unaona mambo yanakwenda ovyo ovyo. Tuna watumishi wengi sana, nikiamua kukutajia, najua wao hupati muda wa kusoma hivi vitu. Nasoma hivi vitu sana, naangalia, nafuatilia. Wewe unaweza ukafikiria vitu vinakwenda tu kawaida kawaida kawaida, lakini unafuatilia, unaona vitu vinavyokwenda. Unaangalia watumishi, unaangalia maisha yao, unaangalia mafundisho yao, unaangalia matokeo yao, unaona wangapi ambao wamefariki hawajafika miaka 60, unaona ni wengi. Mafundisho yao yalikuwaje? Unaona mafundisho yao yalikuwa ni hatari kabisa. Na wengi watu hawa Mungu anawachukua prematurely, kama wanakuwa hawajajirekebisha. Pointi ya nane, pointi ya nane ya kutambua watu wa namna hii. Pointi ya nane ya kutambua watu wa namna hii. Miujiza pekee sio uthibitisho wa huduma ya kweli. Miujiza pekee sio uthibitisho wa huduma ya kweli. Unaweza ukaona mtu anafanya mambo mengi sana, ukachanganyikiwa, ukasema hii ndio huduma ya kweli, huyu mtumishi atalitaja adresi ya nyumbani kwangu, sasa angejua vipi? Sasa kwa hiyo maana yake hiyo ni nini? Maana yake huyu sasa ni mtumishi wa kweli. Lakini unamwona mtumishi huyo huyo ameshindwa kufanya maombi, mke wake ashindwa kuondoka nyumbani. Nakuta mke anaondoka nini? Huyu baba haeleweki, anaondoka nyumbani.
Baba anafanya vitu ambavyo sivipendi, anaondoka nyumbani. Lakini maombi yake hayawezi yakasaidia hata watu wa nyumbani kwake. Leo na mtumishi mmoja anasema, mimi ni kukuwekea mikono tu, unaolewa mara moja, unaolewa mara moja, lakini panda mbegu. Yeye ana mabinti wanne, hata mmoja hajaolewa, wanne. Na mara nyingine naongea naye kwa simu, anasema wakumbuke wadogo zako, wakumbuke wadogo zako. Lakini anakwambia we panda mbegu. Sasa ujiulizi sasa bwana, mbona hatujasikia? Wewe Mungu amekujalia mabinti wanne, sijui ni watano. Mbona wewe hatuoni sasa mabinti wako wakiolewa, na wote wana miaka 35 kwenda juu. Mbona tuoni wameolewa mabinti wanne? Hatuoni hata moja. Sasa watu waweza kuuliza hilo swali, lakini nakwambia wewe, panda mbegu ya namna hii. Nakwenda mwakani, nakwenda kwenye huduma labda Uingereza, wewe ndio utanunulia tiketi, tuma hela tiketi. Nimekutamkia neno. Na neno la nabii unabidi uliamini. Lakini kuna manabii kibao ambao wanazungumza maneno yao. Hata wakati wa Yeremia, Mungu alimwambia Yeremia, hawa watu sikuwatuma, wanazungumza mambo yao. Lakini sasa wewe kwa sababu huna muda, ukiambiwa tu unapokea, ukiambiwa tu unapokea. Unakuta huyu mtumishi ambaye sasa amevaa ngozi ya kondoo anakurarua vibaya sana. Baadaye unakuja kumtafuta hata kwa simu, akishakumaliza, akishakufilisi, hata unampigia simu huwezi ukampata tena. Hawana huruma. Niliwaambia sifa moja ya mbwa mwitu, hana huruma. Tena hana huruma kabisa kabisa. Mbwa mwitu ni kitu kibaya sana. Afadhali mtu akwambie ni simba kuliko akwambie we ni mbwa mwitu mkali. Mbwa mwitu wanakula mnyama huku yuko hai. Kama ni mwanadamu, mbwa mwitu akikuvamia wanakula mkono kwanza. Unapiga kelele, mama yangu, mama yangu, hawezi kusikia. Kwenye vitabu vya zamani tulikuwa tunasoma hadithi kwenye kitabu cha darasa sijui la tatu au la nne, kwamba kuna wakati mtoto anamtoa simba mwiba. Mtoto anamtoa simba mwiba. Ilikuwa kwenye hadithi za darasa la tatu kwa la nne. Pengine waliosoma zamani watakumbuka. Lakini huwezi kuonyesha mfano ule kwa mbwa mwitu, kwa sababu mbwa mwitu hana huruma hata kumuonyesha mfano. Na Yesu ndo anasema hawa watumishi wanaokuja wamevaa ngozi ya kondoo, ndani ni mbwa mwitu. Hawa ni watu hatari sana. Sio wa kuwasogeza karibu, ni watu wa kuangalia kwa mbali. Sasa na wewe unaweza ukaangalia kwamba kimuujiza fulani kikifanyika, wewe sasa kinakufanya uone kwamba hii ndio. Lakini watu wengi sana, najua hilo jambo, watu wengi sana wanapandikizwa. Nakuta mtu anakwambia walikuwa wanapita wachawi hapa kwenye kanisa langu, tukawavuta hapa tukawadondosha mara moja. Lakini nakuta ni mpango unapangwa, mpango unapangwa vizuri na mapolisi wanapewa fungu lao vizuri. Kwa hiyo unaona wanakuja mapolisi wanakuwa wamepangwa tayari, na mapolisi wanakuja hapo kuwachukua watu, wamedondoshwa. Yalikuwa yanafanyika maombi, wamedondoshwa. Wakienda kule polisi, wanasema tunawaachia bana, hatujaona kitu cha kuwashtaki bana. Wanapelekwa tena, wanachukuliwa na gari nyingine, au wanapelekwa mpaka makao. Ni watu wanatengenezwa. Sasa kesho yake wanasema bwana, hapo kuna maombi makali sana, watu wanadondoka hapa, watu wanadondoka hapa, wanadondoka. Lakini hakuna kitu. Ndio tuna nguvu ya maombi, lakini nataka kuambia watu wengi wanapandwa. Hiyo ni kitu ambacho ninafahamu vizuri sana, tena nafahamu kwa kina kikubwa kabisa jinsi ambavyo mambo hayo yanafanywa, na haya yanafanywa na hawa kondoo, hawa mbwa mwitu ambao wanakuwa wamevaa ngozi ya kondoo, wanaweka aina fulani ya miujiza miujiza pale. Mtu anakuja anakwambia nilikuja hapa, nataka mume, basi nikampata mume. Na watu wengine wanakuwa wamevaa maski zile za kufanya mtu anaonekana kama huyu ni mtu wa namna fulani, lakini unakuta hakuna kitu. Ni mbinu zinafanywa, ulaghai wa hali ya juu unafanywa. Alafu unajikuta umeingia kwenye shimo lile na unajikuta pesa nyingi zimepotea, umepoteza pesa, umepoteza kila kitu kwa sababu ya hawa wachungaji ambao wanakuja, mbwa mwitu wanaokuja wamevaa ngozi ya kondoo. Wanakuja wanakusukasuka pale, wanakudanganya kwa mambo mengi, unajikuta unaingia pale na unaingia pabaya. Kuna huyu mchungaji nilisema habari yake kutoka Kenya. Huyu kutoka Kenya, yeye alikwenda kutibiwa miguu kule nani, anaenda kutibiwa miguu huko Italy. Na iko kwenye news, ukienda kusoma Prophet Ouri amekwenda huko akatibiwa, magoti alikuwa hayafanyi kazi na nini. Sasa ameshuka airport, wameendelea watu wengi sana wana magongo, unaona hiyo. Sasa akawaombea wale watu wote ni magongo, wametupa, amebeba pale mbele. Sasa waandishi wanamhoji, sasa wewe mwenzetu umeenda kutibiwa magoti, lakini hapa viwete wametembea. Sasa hii jambo linakuwaje kuwaje? Hii jambo linakuwaje kuwaje? Huyu anasema hapana, mimi naangalia Mungu anavyoniambia. Unaona, ni mambo ya kutengeneza. Na sasa usipojua wewe unaingia pale mzima mzima, unaweka pesa zako pale, unaamini ya kwamba kinachofanyika ni kweli, lakini hujui watu wanatengenezwa. Kuna kambi moja ya kuandaa watu hawa iko huko Iringa. Huko Iringa kuna kambi moja ambayo inawaandaa watu wa kuja kufanya maigizo, kuonesha huyu ni kiwete, kuonesha huyu sijui ana matatizo haoni. Kuna moja iko Iringa, na huko Tanga kuna moja pia nimesikia ipo. Ziko kadhaa pale Tanzania za kuandaa watu kwa ajili ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama ni mtumishi unataka watu wa kujiigiza ni viwete, wanakupa bei yake, bwana, bei yake hii, tunataka kiasi kadhaa. Au watakuja katikati ya mkutano, watakaa kule pembeni, alafu hapo karibu karibu watakaa watu wetu ambao watawahi kusema huyu ametembea, huyu anaanza kutembea. Kuna watu tutapanga panga huko. Kwa hiyo wanakuambia basi wewe tuambie hela yetu kabisa, utupatie ili tusije tukasumbuana baadaye. Watu wanakuja kwa position. Sasa wewe ukiona unashangaa hao watu ambao wamepona, mbona hapa kwenye mtaa wetu hakuna hata mmoja anayewajua? Ni swala la kujiuliza. Hao waliopona wametoka wapi? Mbona viwete hapa mtaani kwetu hawajapona? Mbona viziwi hapa mtaani kwetu hawajapona? Mbona wote ambao wamepokea uponyaji unakuta ni watu ambao hamwajui walipotoka. Hamwajui walipotoka. Na mwingine anakuambia tu nimetoka mtaa huko chini, mtaa huko chini, alafu kabla hajamaliza anaambiwa pokea nguvu. Sasa ile nguvu akiambiwa pokea, ameshaambiwa uanguke chini. Sasa akianguka chini hajamaliza ule mtaa aliotoka, sababu mtajua ule mtaa. Alafu mnasikia wapelekwe kule kwenye chumba cha maombi. Kwenye chumba cha maombi wameshawapanga watu kule. Sasa wewe unasema oh, you know what? Kweli hapa kuna upako aliye juu sana. Kuna upako aliye juu sana. Unasikia sasa kwa watu ambao wanataka kusimama na huduma kesho tunataka watoe kiasi fulani cha pesa. Unakimbiza, unachukua mpaka na hela nyumbani, unamdanganya hata mume wako, kwa sababu wanawake ndio huwa wanakamatwa sana kwenye hili jambo. Unamdanganya hata mume wako, utakwenda kuchukua pesa unaweka pale, kesho yako unaona mambo ni sifuri, ni sifuri. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hao na hawa watu wa namna hii kwenye madhabahu yetu tunawakamata vizuri sana. Hatuwezi tukatangaza hapo bana kuna hii kilitokea, kuna hii, lakini kuna ambao tunawakamata, tunawashughulikia katika ulimwengu wa roho. Tunawajua huyu ni mbwa mwitu huyu. Tulishakuwa naye mmoja huko nyuma, alipita hapa akafundisha, akafundisha kwenye prayer line, akafundisha Bible study, lakini baadaye tukajua huyu jamaa huyu ni mbwa mwitu. Ni mbwa mwitu amevaa ngozi ya kondoo. Na wengi tunaonaga wanajaribu kuja huku Marekani wakijua wataweza kufanya wanachotaka kufanya. Lakini namshukuru Mungu ametusaidia sana kuhakikisha anga la Marekani tunalitunza kwa nguvu zote, tunalitunza kwa kila namna ya utunzaji. Mara nyingine nikiangalia hata watu wanapozuiwa kuingia Marekani, nikiangalia zile nchi ambazo wanazuia, nikiziangalia katika ulimwengu wa roho, naona kwamba huenda Mungu alikuwa analinda kitu hapa, huenda Mungu alikuwa analinda. So kila jambo anakimbia kulia. Kuna mambo ambayo naangalia naweka kiroho, nasema huenda hapa kuna jambo ambalo Mungu alitaka kulifanya. Sasa Mungu anapofanya kitu unaweza usielewe. Ukiangalia kama South Africa ilikuwa na watu wengi sana wanafundisha mambo ambayo ni potofu, lakini Mungu akaingia kwa namna yake, akaleta kitu ambacho ni ubaguzi wa rangi, Waafrika kuwachukia Waafrika wenzao. Watu wakaangalia wakasema, you know what, hiki kitu sio kizuri. Lakini ukiangalia kwa upande wa kiroho unaona Mungu alikuwa anajaribu kucontrol mafundisho potofu ambayo alikuwa anaendelea kujaa kwenye nchi ya South Africa. Sasa jambo kama hili sio rahisi kuzungumza kwa mtu wa kawaida akakuelewa, kwa sababu yatajua tu, South Africa watu wabaya sana, tuliwasaidia kupigana, tuliwasaidia kujitetea, lakini sasa hivi angalia unafukuza Waafrika wenzao. Lakini ukiangalia katika jicho la kiroho unakuta kuna namna ambayo Mungu anaweza akacontrol mafundisho potofu kwa namna ambayo mimi na wewe hatuelewi. Mungu anaweza aka protect mafundisho asiingie Marekani kwa namna ambayo mimi na wewe hatuelewi. Unaangalia unasema tu labda utawala huu una ubaguzi, lakini huwezi ukajua katika ulimwengu wa roho Mungu anaangalia kitu gani. Nataka niseme tumemalizia hapo, tumepitia somo hili kwa kina, na sasa nirudishe kipindi kwa viongozi wetu ili waweze kutuingiza kwenye maswali. Lakini neno moja la kutambua siku zote, hata ukisahau yote haya, kumbuka moja: mtu akikwambia lete pesa ili nikufanyie huduma, basi huyo ujue ni kondoo, ni mbwa mwitu aliyevaa ngozi ya kondoo. Mambo yote hayo ukisahau, hilo moja usisahau. Bwana wabariki sana.
Amen, amen, amen. Asante sana Pastor Absalom kwa fundisho zuri. Tumebarikiwa. Mi binafsi nimebarikiwa. Sasa tunaingia katika kipindi chetu cha maswali. Kama ilivyo kawaida, Bible Study ni unapata nafasi ya kuuliza maswali, na leo hii bahati nzuri tumekuwa na mtoa maono Pastor Absalom ambaye siku zote anasema atakushangaa asipokukuta mbinguni. Kwa hiyo karibuni tumuulize maswali. Atakayepata nafasi ya kuuliza swali tunampa dakika 2, na atakayejibu tutampa dakika 3. Jina la kwanza bonyeza *6, jitambulishe kwa jina la kwanza au hata yote mawili, alafu uliza swali lako. Karibuni.
Amen, amen. Mtumishi unasikika.
Amen, amen. Tumishi, karibuni, karibuni. Yeyote anaruhusiwa kuanza kuuliza swali. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jibu jina la kwanza, then uliza swali.
Amen. Naitwa Anna Lema, natoka South Carolina.
Karibu Sister Anna.
Asante kaka, asante baba mchungaji kwa somo zuri. Mimi naomba niulize hili swali tu, kwa kuwa siku hizi wahubiri au manabii wa uongo ni wengi ambao ni mbwa mwitu tunasema. Je, watumishi wa Mungu wa kweli wanasaidia vipi katika nyakati hizi ili kuhakikisha kwamba watu wa Mungu hawaendelei kuingia katika hawa wahubiri wa uongo na manabii wa uongo? Asante sana.
Karibu mtu anayetaka kujibu kabla ya mwalimu. Karibu. Karibu Pastor Absalom.
Amen. Basi nishukuru sana kwa swali la dada Lema, ni swali zuri. Moja ya jitihada zinazofanyika ndio kama hii ambayo nimeifanya hapa ya kufundisha jinsi ya kuwatambua. Ni njia mojawapo ambayo naweza nikasema tunaitumia kuadresi vitu vya namna hiyo.
Lakini pia tunasisitiza kwamba watu wajifunze kulielewa neno. Kuna vitu vingine viko obviously, kama kutoa fedha ili ufanyiwe huduma, hilo ni jambo liko obviously. Kwa hiyo ni jambo ambalo mtumishi yeyote akilileta kwa namna yoyote ile, lakini linatanguliza kutoa pesa kabla ya kufanyiwa huduma, hilo linakuwa sio sahihi. Kwa hiyo hilo sasa sisi hapa tumelielewa na tuwe na mabalozi wa watu wengine. Lakini pia kama hujajiunga au hujamfuata mtumishi yeyote, jitahidi usimfuate mtumishi kwa yale anayozungumza. Jitahidi sana sana uangalie neno la Mungu linasemaje. Shida zetu nyingi ndio zinafanya tunakimbia kutafuta misaada, lakini tujue kwamba neno, tujitahidi sana kulielewa neno. Na kwenye madhabahu yetu hapa, kama alivyosema Brother Alan, ya kwamba ukishindwa kwenda mbinguni, wa mara nyingi nasema ni wewe mwenyewe, kwa sababu tuna walimu wazuri kwenye vipindi vyetu vya Bible Study. Ni mahali pazuri kwenye prayer line zetu, ni mahali pazuri, mahali ambako mtu unaweza ukajifunza neno la kweli.
Sister Anna, tuko pamoja?
Amen, amen, amen. Tuko pamoja. Asante sana baba mchungaji, nashukuru kwa jibu.
Amen, amen, amen. Asante kwa kuuliza swali. Karibuni tuulize maswali, karibuni tuchangie, kipindi ndio hiki. Karibuni Maisha Katikati ya Mbwa Mwitu, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu jina la kwanza.
Amina kaka Allen, Mungu akubariki. Naitwa dada Mercy, natokea hapa Connecticut.
Amen.
Amina, amina. Mimi napenda tu labda mchungaji aweze kuweka sawa pale ambapo amesema kwamba unapata premature death, Mungu anakuondoa kwa haraka sana. Kwa maneno ya Mungu anasema Mungu hapendi kumuudhi mtu wala kumtesa wa mtu wala, mara nyingi tunajua kwamba kifo hakitoki kwa Mungu, ila Mungu anaweza akaachia shetani akafanya hivyo, yaani kwamba vile magonjwa, vitu vingine tunaamini kwamba havitoki kwa Mungu, kwa sababu Mungu hapendi kumtesa mtu wala Mungu hapendi kufanya hivyo, yaani kwamba anataka kila mmoja aje arejee toba. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu mchungaji anavyosema kwamba Mungu anakuondoa kwa haraka, labda hapo hatupo ufafanuzi vizuri, kwa sababu tunakuwa tunachanganyikiwa tunapoambiwa kwamba Mungu hapendi kumwona mtu anateseka, Mungu hawezi, yani kwamba ni shetani, labda anaweza akaachilia shetani afanye hivyo, lakini yeye sio anavyofanya. Kwa hiyo labda aweze kutuelezea hapo vizuri kwamba premature death, Mungu anakuondoa kwa haraka kwa namna gani? Amen.
Amen, amen. Kabla mchungaji hajaingia, Brother Jerry, kama unaweza kumshika shati mtumishi, mshike shati kabla mchungaji hajaingia. Nimekuona Brother Jerry.
Amen, amen. Nasikia kama nasikika vizuri.
Unasikika vizuri mtumishi.
Amen. Asante sana kaka Allen, na nimshukuru mtumishi Dr. Nasua kwa somo zuri, na mshukuru Mungu kwamba ameweza kutushiriki katika siku ya leo. Na mimi kweli I'm interested kupata insight ya swali hili ambalo amekuja nalo mtumishi wa Mungu Dada Mese. Ni kitu ambacho tumeshasikia mara nyingi watumishi wakitamka kama ambavyo mchungaji mtamka kwa siku ya leo inapohusiana na hilo, na mara nyingi of course content inakuwa ni tofauti. Kama alivyozungumza mchungaji, ameonyesha kwamba ni aina ya adhabu kwa Mungu anaweza kaitoa ikawa ni kifo, lakini kuna ambao katika upande mwingine wa sarafu huwa wanasema kwamba kifo kikija mapema na kama hawajajua kama ni adhabu au nini, wanaamini kwamba ni shetani ameweza kufanya kazi. Kwa hivyo ni jibu, ni swali zuri kwa kweli, na mimi niko interested kuweza kulisikia kile ambacho mtumishi atakacho kuchangia, ama kama kuna mtu mwingine ambaye ataingia kabla ya mchungaji. Asante sana, Bwana asifiwe.
Asante sana Brother Jerry. Karibu mtu anayetaka kujibu kabla ya mchungaji. Karibu mchungaji Nasua.
Amen. Nianze kujibu tu kwamba Mungu ndio huwa anachukua watu wake na anawachukua kwa njia ya kifo. Alimwambia Musa, utaingia Kanani, Utakwenda mlimani na utakufa. Tunaona watu wengi, hata Ezekieli Mungu alimwambia utakufa, utapona, tengeneza mambo ya nyumba yako. Kwa hiyo na Biblia pia imezungumza kwamba maisha yetu ni miaka 70 tukiwa na nguvu 80. Mahali pengine Musa amesema, Biblia inasema tutaishi miaka 120. Kwa hiyo limit ya maisha yetu hapa duniani ni kitu ambacho Mungu amekiweka, sio kitu ambacho ni cha kishetani. Na ndio maana Biblia inasema siku za wenye haki zitaongezwa, za wasio haki zitapunguzwa na mambo kama hayo. Hivyo vitu vyote anavicontrol Mungu. Tunapoondoka katika hali ya mwili tunaingia katika hali ya roho. Hayo mambo Paulo ameyazungumza sana kuhusiana na watu waliokufa katika Bwana itakavyokuwa. Kwa hiyo swala la kuondoka katika hali ya mwili, kama Paulo anavyoandikia Warumi, kwa kwenye roho, kwa kwenye mwili, yote ni mali ya Bwana. Ina maana kwamba vifo ni vitu ambavyo Mungu anavicontrol. Sasa kuna vifo vinavyosababishwa na shetani ambavyo na vyenyewe vinakuwa ni premature, lakini vimesababishwa na shetani. Lakini ukija sasa kwenye swala la utumishi, kama nilivyozungumza ya kwamba Mungu anazungumza na mtu kwa muda, anazungumza na mtu kwa muda, na asiposikia utakuja kuona tu mtu ameondoka kwenye muda ambao ni mfupi, lakini ukiangalia matokeo ya maisha yake baada ya kuondoka, ndio utajua kwamba yes, ilikuwa ni mpango wa Mungu kabisa, huyu mtu aondoke wakati huu, kwa sababu maisha, shuhuda, mafundisho, ukiangalia vyote ukivipima pamoja vinakusaidia, sio kwa uhakika wa 100%, lakini vinakusaidia kujua hapa something was not right. Na hiyo tumeona kwa watu wengi. Kwa mfano ukiangalia mtu hata kama Absalom alipokuja kuuliwa na Yoabu, huwezi ukasema ilikuwa ni mpango wa Mungu Absalom afe prematurely. Daudi alikuwa anamwangalia Absalom kama next king, lakini kwa sababu alikengeuka akaamua sasa kufanya na utaka kufanya, unakuta siku zake zinakatishwa. Ndio maana Biblia inasema siku za wasio haki zitafupishwa, za wenye haki zitaongezwa. Na hiyo tumeiona pia hata kwa watumishi wengi tunaowafuatilia. Ukiangalia mafundisho yao na ile longevity yao, na wengine mafundisho yao na maisha yao. Tuna mtumishi mmoja alifariki Florida, kijana mdogo tu, lakini alifariki W Hotel. Amefariki kwa sababu gani? Ametumia madawa kulevya, amezidisha kipimo, amefia ndani ya hoteli. Sasa kile tunasema ni premature death. Alikuwa ndio kweli anakimbia huko, mara nyingine anatembea na Benny Hinn, anafanya hivi. Kanisa lake lilikuwa limekuwa lina watu karibu 6,000, lakini akaja akafa ghafla W Hotel, amekutwa ameanguka, kumkimbiza hospitali, ameshakufa. Hiyo ni premature death, kwa sababu alikuwa ni kijana mdogo tu, miaka labda 40 na kitu. Lakini kitu gani kimemuondoa? Ni madawa ya kulevya. Tuna mtumishi mwingine Mungu alifariki, lakini alipofariki tu tukapata skendo nyingi sana, jinsi ambavyo alikuwa anavuruga vuruga wanawake sehemu mbalimbali Marekani, Canada, kila mahali. Sasa ukuja kuangalia, oh, huyu ameondoka, lakini kumbe kuna mambo hapa yalikuwa hatari sana anafanya. Kwa hiyo unaona kuna vitu ambavyo ukifuatilia trend ya watumishi wanaofundisha vitu ambavyo ni controversial, ukiangalia misho yao wasipobadilika, unaona misho yao haiendi vizuri, na hata kumbukumbu zao zinakuwa zimeondolewa. Amen.
Amen, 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 amen.
Amen, amen, amen. Mtumishi Mese, tuko pamoja?
Nimechangia hapo.
Oh, karibu
Amen, amen. Asante Mtume Allen. Na mimi nataka naitwa Mtumishi Ruela.
Mchungaji Rwela.
Nilikuwa nataka amen, amen. Nilikuwa nataka kuchangia kidogo kuhusu swali la Dada Mese. Ameuliza swali zuri la msingi kwamba, na ameweka vipengele jinsi Mungu ni wa rehema, hataki watu wafe. Ni kweli, na lakini kuna nyakati ambazo Mungu, kuna mahali unazungumza kikombe kikijaa, Mungu huwa anaruhusu mtu aondoke. Na ni Mungu mwenyewe ana initiate na ni Mungu mwenyewe anatekeleza. Tutachukua mfano wakati mfalme Yehoshafat alipofariki, mwanaye anaitwa Yehoram. Tutakwenda kusoma ili upate kupata vizuri. Tutaenda kusoma katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 21. Ukisoma yote utapata kuelewa vizuri, lakini nitapika vipande vichache kwa ajili ili upate kuelewa jinsi Mungu anaweza ukicheza na Mungu, kuna mahali Mungu anadili na wewe yeye mwenyewe bila hata tena Mungu inasema Bwana amefanya. Kwa mfano Yehoshafat alipofariki alikuwa mfalme mzuri, kuna mahali alikosea, lakini alikuwa mzuri. Kafika mahali akawa na watoto wake, akawapa mazawadi mengi. Sura hiyo ya 21 Nyakati wa Pili utasoma. Akawapa zawadi na wengine akawapa miji, lakini Yehoram kwa sababu alikuwa ni mtoto mkubwa akampa ufalme, akasema wewe ndio utakuwa mfalme baada ya mimi ninapokwenda kufariki. Sasa Yehoram anachukua madaraka, akawaua ndugu zake wote, akawachinja. Mungu akanyamaza. Kumbuka hawa Yehoram mwenyewe amezaliwa ameoa binti Ahabu. Sasa baada ya kuwaua imetokea sasa Mungu akalitazama lile. Sasa nataka niruke katika mstari, nitachukue mistari michache ambayo ni ili tupate kuliweka vizuri. Biblia inazungumza pale, hiyo nimeshazungumza. Basi Yoramu alipoinuliwa juu ya ufalme wa baba yake na kujitia nguvu, akaua ndugu zake. Huo ni mstari wa 4. Alafu mstari wa 6, akaiendea njia ya wafalme wa Israeli kama alivyofanya nyumba ya Ahabu, kwa kuwa alikuwa amemuoa binti Ahabu. Okay. Lakini Mungu akapause kidogo. So mstari wa 7, lakini Bwana hakupenda kuiharibu nyumba ya Daudi kwa sababu ya agano alilofanya na Daudi, na kama alivyomwahidi kuwa atampa taa yeye na wazao wake. Huo ni mstari wa 7. Sasa nataka niendelee huko mbele wakati Eliya anakuja kutabiri juu yake. Mstari wa 12, likamjia andiko kutoka kwa Eliya nabii kusema, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, kwa sababu haukuziendea njia za Yehoshafati baba yako, wala njia za Asa mfalme wa Yuda, lakini umeendea njia ya ufalme wa Israeli, ukaendesha Yuda kwa uasherati na yote akazungumza hayo, kama alivyofanya nyumba ya Ahabu. Umeua ndugu zako na nyumba ya baba yako waliokuwa wema kuliko wewe. Tazama, Bwana atawapiga pigo kubwa watu wako na watoto wako na watoto wako na wake zako na mali yako. Lakini tunakuja kwa mwenyewe sasa, nani huyu Yehoram anasema mstari wa 15, nawe utakuwa na ugonjwa mkuu kwa maradhi ya matumbo yatakapotokea matumbo yako kwa sababu ya ugonjwa huo siku kwa siku. Sasa utakapoendelea huko mbele, ugonjwa ule matumbo ulikuja na Biblia inazungumza Bwana mwenyewe, yani Mungu mwenyewe akamletea ule ugonjwa na akafa, na katika kuzikwa, hata hakuzikwa katika makaburi ya wafalme. Mungu alitekeleza mwenyewe kwa mkono wake huyu, kwa sababu. Kwa hiyo Mungu anaweza kawa na huruma, lakini unapofikia unavuka viwango ambavyo Mungu anaona kwamba sasa kwanza ni hatari kwa jamii nyingine, au unafanya vitu ambavyo vitasababisha na watu wengine hasa waharibiwe. Mungu hasiti kuchukua hatua mwenyewe mkononi bila kutumia kitu chochote. Hilo nilikuwa nataka kuliweka sawa kwamba Mungu ana rehema, lakini usimfikishe mahali ambapo Mungu akaamua kutekeleza hukumu yeye mwenyewe. Amen. Nishia tu hapo, lakini soma Nyakati wa Pili sura ya 21 itakupa maelezo mazuri sana. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana Pastor Rera kwa jibu lako zuri. Dada Mese, vipi, tuko pamoja?
Amina, amina, nashukuru. Lakini Mungu aweze kutusaidia, kwa sababu ukiangalia kwamba Mungu alimweka katika mikono yao watu, ni kwamba Mungu yeye alijiondoa. Kwa alivyojiondoa katika hiyo mikono ya watu, huyo mtu ndo aliweza kupata hiyo alichokipata, kwa sababu Mungu, napoamini mimi kwamba Mungu akitoa ulinzi wake, yaani mkono wake ukitoa ukiwa nje, shetani anapata nafasi. Kwa hiyo nachoamini kwamba ni shetani, ni kama Ayubu alivyomwambia kwamba fanya ufanyalo lakini bakiza roho, kwa sababu Mungu roho ya Ayubu alikuwa bado anayo mkononi. Kwa hiyo Ayubu hakuweza kufa, lakini kama angeachilia kila kitu, ingemaana shetani angeweza kumuua Ayubu pia.
Kwa hiyo naamini kwamba Mungu bado yuko kwenye control, yani kwamba yeye hayupo katika kutuua. Tunaweza tukafa kiroho lakini si kimwili, ila anaweza akatoka kwamba asikuprotect tena, ila shetani akapata hiyo advantage ya kuweza kumaliza kimwili. Amina.
What about Anania na Safira waliuawa na shetani?
Kama nilivyosema, pointi yangu ni kwamba Mungu akijiondoa katika ulinzi wake, yani Mungu akitoa, kwa sababu tunaamini kwamba Mungu ndo anayetulinda, Mungu ndo anayetuprotect tukiwa barabarani, kwamba akitoa mkono wake, yani asipokuwa ulinzi wake usipokuwa juu yetu, yani kwamba ndipo shetani anapopata nafasi ya kuteka advantage na kutuondoa kimwili. Lakini Mungu kitu ambacho anatoka mwili, Mungu yeye anatoka kiroho, kwamba anakuwa wewe unakuwa tena hauko chini ya Mungu, kwa sababu tunakuwa tumekufa katika roho zetu, lakini kimwili tunakuwa bado tuko hai, tunatembea kama tuko hai, lakini rohoni tumekufa, kwa sababu Mungu hayuko pamoja nasi pia. Na anapofanya hivyo, shetani ndo anapopata nafasi ya kutulaghai, ndo anapopata nafasi ya kufanya anavyofanya mpaka kufika kwenye kifo sasa cha mwili.
Asante. Karibu Brother Jerry utumalizie.
Amen, amen. Asante sana Brother Allen, shukuru pia kwa sababu katika vipindi vyote vitatu vya series hii kubwa nzuri kabisa ambayo mbeba maono wa makanisa yetu ya Umoja Rev. Dr. Abdul Masua ameweza kuwa nayo. Kama kawaida, utapata nafasi ya kusikiliza hiki na vipindi vilivyopita katika YouTube channel yetu ile ya Umoja Church Bible Study. Kumbuka kusubscribe kule, gonga kengele ili tukipakua vipindi vipya basi utapata nafasi ya kujua ama kutaarifiwa katika simu yako ama televisheni yako kwamba kipindi kile kiko pale. Nitawakaribisha wenzetu wa Outreach kutuongoza katika declaration yetu ya mwezi huu. Tafadhali stay katika line, na baada ya hapo mchungaji atakuja kufunga kipindi na tangazo la kipindi kijacho. Outreach Ministry, karibu.
Amen, amen, amen. Asante sana kaka Jerry. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi mada yetu ya mwezi huu ni kuwaombea wahudumu wa huduma wa kwanza wa dharura, tukitangaza ulinzi na amani ya Mungu juu ya kila mhudumu wa kwanza wa dharura. Tunasimama na neno la Mungu kutoka Isaya 41 mstari wa 10, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki. Basi tutaombea wapendwa wetu hawa ili waweze kuwa na roho ya wokovu, watende kazi, wainuliwe zaidi, wengi miongoni mwao, lakini wasitegemee akili zao wenyewe, bali wamtegemee Roho Mtakatifu. Tutaombea familia zao na wanapokuwa kazini wawe na amani, upendo, furaha, umoja, uvumilivu vikaonekane ndani yao. Lakini tusisahau kuwaombea wagonjwa walioumia wakiwa kazini na ambao wana magonjwa kama ya stress kutokana na kazi zao. Tutaombea pia vifaa wanavyovitumia. Kwa mfano, tunaona magari yao yanavyokwenda spidi wakati wakiwahi kwenye matukio. Basi karibuni tuombe. Mungu Baba, tunasema asante kwa ajili ya wema wako. Mfalme wa amani, tunasema asante kwa ajili ya mada hii ambayo umetupa katika mwezi huu wa 8. Mungu wetu na Baba yetu, tunakurudishia sifa, utukufu na shukrani kwa ajili ya watumishi wako hawa Bwana,
Baba, katika jina la Yesu tunasimama na huduma yote ya first responders na paramedics. Baba, tunaweka mikononi mwao katika nchi ya Marekani, katika state yetu ya Texas, mkono wako ukawa mkubwa juu yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
wakifanya tunaleta
Usiwapungukie kwa neno wala kwa tendo Bwana, kwa sababu nakutumaini wewe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
vyomba
Bwana walinde na ajali Baba, mamlaka wafalme, Bwana
Baba na Mungu wa rehema, naomba na kushukuru sana. Amen, amen,
fanye kazi
mabwana na wainua wote Baba
amen.
Baba ya familia pia waendelee kuwa moyo wakawa wafanya.
Mungu katika taifa la Marekani, katika state ya Georgia, state ya Tennessee. Baba, tunaomba ulinzi wako, tunaomba Baba mkono wako pamoja nao, wasaidie Baba, wapiganie uje mfalme wafalme, hata wale wagonjwa wanaoendea Baba, kwenda kuwasaidia Baba.
Asante ya vyote vitatumika Mungu wetu, vifaa vyote vinavyotumika tukitazamia Mfalme, kushukuru ni kuhitaji
Tunatamka uponyaji, tunakataa mauti ambayo inafuatilia kwa mamlaka ya uwezo katika jina la Yesu.
sana sifu, tunashukuru. Amen. Amen.
Tunakushukuru kwa kuwa ni mwema na mwaminifu katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen. Kaka Jerry, asante.
Amen, amen, amen. Asante sana kiongozi wetu wa Outreach Ministry kutoka kule kusini mwa Carolina, Dada Anna Lema, kutuongoza katika declaration hiyo pamoja na wale ambao tuliweza kuungana naye. Basi nichukue nafasi kumkaribisha sasa baba mchungaji katika kapasiti nyingine tofauti, alikuwa mwalimu hapo awali. Sasa hivi nitamkaribisha kama kiongozi wetu Baba Maona Makanisa ya Umoja kutuongoza katika nasaha, vile vile matangazo kama yapo, nataisha kipindi kwa sala ya jioni. Dr. Nasua, karibu tena.
Amen. Basi nichukue nafasi hii kulishukuru dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai Mshana, wewe mwenyewe Jerry, Hilda Byabato, Jimmy Msemo na Alan kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Jambo la pili ni washukuru watu wote kabisa walioingia kwenye kipindi hichi na wote mliweza kuuliza maswali na kuchangia. Mungu awabariki sana. Ndivyo tunavyojifunza kwa kuuliza maswali na kuchangia. Mungu awabariki sana kwa kazi hiyo.
Amen, amen, amen.
Jambo
Amen, amen.
la tatu ni kesho ni uzinduzi wa kongamano letu la 13. Basi tunapenda kila mmoja wetu ajitahidi kuwepo, lakini pia ujitahidi uonekane kwenye kamera yako. Tutakuwa na ibada maalum kwa ajili ya kuzindua kongamano letu la 13. Tutakwenda kushare thimu yetu ya mwaka 2027, wahubiri wetu na bajeti yetu. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha sana sana kwenye siku ya kesho ambayo ni muhimu sana kwenye madhabahu yetu ya Prayer Line. Baada ya hapo nitoe baraka za mwisho. Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli naamini siku zote zimepita na kuhakikishwa, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa nasaha zako na kutuongoza katika kuahirisha kipindi kwa sala ya jioni. Nachukua nafasi kuwashukuru wote ambao tumekuwa pamoja katika majuma haya matatu ya somo hili kubwa zuri, ambao na uhakika kusikiliza tena na tena utajua jinsi ya kumtambua mbwa mwitu katika safari yako ya kiroho. Kipekee ninashukuru mpata nafasi kuuliza maswali na kuchangia kwa siku leo. Dada Ana Walema kule Carolina, Sister Mese pale Connecticut, na nimemsikia mtumishi wa Mungu Mchungaji Gilbert Rivera akichangia swali lile. Tunawashukuru wote kabisa ambao wameweza kushirikiana nasi kama nilivyosema hapo awali. Kipekee nikiwatambua baadhi ya watumishi ambao naona wakiwepo katika line. Alikuwa ni Dr. Nasua akituongoza kwa siku ya leo, lakini vile vile nimepata nafasi ya kuona katika line watumishi wafuatao na kuona mtumishi wa Mungu Mchungaji Nancy Mongi kule Dar es Salaam Tanzania, na kuona mtumishi Gladys wa Msemo pale Mwanga Kilimanjaro, na kuona mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory Shaw kule Arusha. Nilimwona vile vile Pastor Lilian Joseph wa hapa Houston. Najua kuna mtumishi mwingine ambaye nilimwona but oh yes, Mchungaji Mwasambuga na amesha drop, basi nimemkumbuka. Asante sana katika hilo. Naam, kuhusu kipindi hiki nimeeleza vipindi vingine vinavyojia kwa hisani makanisa ya Umoja. Ukiangalia kalenda yako utakwambia kwamba Alhamisi inayokuja dakika 90 za maswali na majibu zinakuja katika mwezi huu wa 8. Tafadhali kuwa tayari, tukutane siku hiyo. Kuisha kipindi hiki basi ni mwanzo vipindi vingine. Kesho tutakuwa tuna prayer line kama kawaida 12 asubuhi katika line yetu ile ile ya Umoja Prayer Line. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, Brother Jimmy Msemo na kipekee kabisa Brother Allen Mphuru kutuongoza vizuri kabisa katika majuma haya matatu siri nzima. Nakushukuru sana Brother Allen, tuendelee katika hilo. Naitwa Jerry Mkony, tuwatakie wote Bwana usiku mwema, alfajiri njema, kutokana na majira na masaa ya pale ulipo. Amen.
Amen.
Amen. Amen.